Kweli wanichukua mimi na masumbuko ya wanichukua Baba na masumbuko yangu, katika shida kali waweza kunilinda, wanichukua mimi na masumbuko ya kweli wanichukua mimi na masumbuko ya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti. Ni mimi Misionari Shukuru. Nimeona, nimepata shauku, nimesikia moyo wangu una msukumo tuweze kuchangia maneno haya machache ambayo itakwenda kukutia moyo, kukufariji na kukutia nguvu pia katika ili janga linaloendelea katika ulimwengu huu tuliopo nao sasa hivi, janga la magonjwa ya coronavirus. Unajua ndugu yangu, ukiwa mtu wa uoga na wasiwasi katika jambo lolote linalotokea, itafika hatua utapotezwa mwelekeo na kuchanganywa na mafundisho ya uongo na manabii ya uongo na maneno ya uongo yanakuchanganya na kukutoa katika mstari na kuanza kufikiria fikiria mambo mengine ya tofauti na kuwa na stress katika kichwa chako. Kitu cha kwanza ambacho ninataka kabisa kabla ya kuendelea na hili nililoleta niweze kukutoa wasi na hofu kwamba ondoa ndani ya akili zako kusema kwamba yale maneno yanayosemwa kwamba hili linaloendelea sasa hivi ishara inaonesha kwamba mwisho wa dunia unafika. La hasha, hakuna neno katika Biblia linalozungumzia hali kama na hii kwamba itakuwa ni hali ya kuonesha kwamba mwisho wa dunia unafika. Magonjwa kama na haya ni mambo yanayotengenezwa. Hii ni kusudi fulani limetengenezwa vizuri sana na shetani kupitia wanadamu. Ina maana kwamba shetani ametumia maajenti wa dunia hii ili kwamba aweze kuteka watu, aweze kupata walio wengi sana waweze kumwendea. Ngoja, ninataka tusome neno hili alafu utanielewa vizuri. Tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ni ya 6. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wake wa 24. Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya hayo Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akausuru Samaria. Njaa ikawa kali kuu huko Samaria, na tazama, wakausuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 30 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle naye. Akamficha mtoto wake. Ikawa mfalme aliposikia maneno ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani ya mwili wake. Jina la Bwana na libarikiwe. Mpendwa, tumesoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ni ile ya 6 mstari wake wa 24. Hizi ni habari za wana wa Israeli, ambapo baada ya mfalme Ben-Hadadi alipokusanya majeshi yake kuweza kumiliki na kutawala na kuweza kuzingira falme ya Samaria, mfalme aliweza Kuwa katika hali ya maombolezo pasipo watu wengine kujua. Lakini ngoja nikuambie habari hizi. Wanawake hawa wawili walipofanya shauri kwamba tuwale watoto wetu, tutatesekaje na njaa? Tutawezaje kuhangaika katika ili janga la njaa wakati tuna uzao, tuna watoto? Unaona, pasipo kufikiria kutafuta ukombozi, kutafuta uponyaji kwa Mungu, wao wanaanza kufikiria kula watoto. Wanaanza kufikiria kula watoto. Ndio maana nimekuambia kwamba mafundisho ya uongo yasikupotoshe leo uanze kufikiria kufanya vitu visivyoeleweka, visivyohusiana na wokovu, visivyohusiana na Mungu. Sikia nikuambie, huyu mwanamke alikwenda mpaka kwa mfalme mwenyewe baada ya kuona kwamba wamepatana waweze kuwala watoto wao, na yeye akajitolea mtoto wake hawe wa kwanza kuliwa, lakini baadaye sasa wakale mtoto wa mwenzake kesho yake. Sasa mwenzake akawa mjanja, akamficha mtoto wake. Yeye akaona dawa, msaada ni kwa mfalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanamke huyu akaona ni vema aweze kumtafuta mfalme, naye akafanya hatua ya kuweza kumwendea mfalme. Akasogea mpaka mahali pa ukuta ambapo mfalme alikuwa akitembea. Neno la Mungu linasema kwamba mfalme alipomuona kwamba ni mtu mwenye kuhitaji msaada, mfalme aliposikia neno la mwanamke yule, mwanamke akasema, e mfalme bwana wangu, unisaidie. Hapo kama unasoma vizuri maandiko, ametamka tu unisaidie, hajasema kwamba asaidiwe nini. Kumbuka kwamba analia kwa mfalme. Mfalme hajasikia kwamba yule mwanamke anahitaji msaada gani, tayari amempa jibu la kutosha. Oh, haleluya! Mwana wa Mungu, nisikilize vizuri. Kabla mfalme hajaambiwa hitaji la yule mwanamke, bado ameambiwa tu nisaidie. Tayari ametamka, amesema kwamba mwanamke, kama Mungu asipokusaidia, mimi kama mwanadamu nitakusaidia nini? Unajua, katika janga hili watu tumeanza kufikiria fikiria, sijui nani, sijui huyu naye kaleta mawazo yake, huyu naye kaleta tiba, waganga wa kidunia mzima waliobobea na kusomea wamekwisha kukosa majibu ya kupata tiba ya ugonjwa wa virus za corona, lakini wewe bado unawazawaza, unafuadifuadi mavideo zinatoka huko na huko pasipo kuweka fikra zako kwa Mungu. Ninakuhakikishia leo ili linaloendelea, kama Mungu akusimama upande wako, nani mwingine atakusaidia? Mtu wa Mungu, ninaomba unielewe vizuri. Ninataka kumaanisha nini? Kama mfalme alianza kukana watu wanaowasimamia na kuwaongoza na kuwachunga, akasema usije kwangu, mimi ni mwanadamu. Kama Mungu hakukusaidia, mimi mwanadamu nitafanya nini kwako? Leo hii ugonjwa unaoendelea na kutesa ulimwengu huu, madaktari wamekosa majibu. Sasa ninakuuliza ndugu yangu, kama Mungu wa mbinguni hajakusaidia katika hili janga, nani mwingine unafikiriaje mpaka saa hii? Nani mwingine msaada? Nani mwingine mponyaji? Nani mwingine anayeweza kukuletea amani na salama ya roho yako? Basi ni Yesu Kristo peke yake. Wewe uliyeokoka, shikilia. Wewe uliyeokoka, gangania Kristo wako. Mwite Yesu, usitazame vya huko, usitazame vya kule. Mwite Yesu Kristo peke yake, ndiye anayeweza kukuokoa katika janga hili, anayeweza kukuponya, aliye na salama ya moyo wako, aliye na uzima wako wa milele ndani yake. Oh, haleluya! Kama unanielewa mtu wa Mungu, ninaamini kwamba utakwenda kupona, utakwenda kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Ninataka nikuambie wewe ambaye hujawahi kuokoka, haujashuhudia, haujakiri, haujawahi kuanguka mbele ya Kristo, leo ni siku yako ya kufanya maamuzi. Ninakuhakikishia ya kwamba magonjwa haya yanayoendelea, hauwezi ukapata kuhangaika, hauwezi ukapata kuteseka Kama utakuwa ndani ya Yesu Kristo, kabidhi Yesu maisha yako, kabidhi Yesu maisha yako, kabidhi Yesu maisha yako. Ninaamini ya kwamba ukikabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo, ukikabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo, utaweza kuona amani na salama ndani ya moyo wako. Alafu kitu kingine ninataka nikuambie kwamba hata kama utakwenda kufa kesho, maana huu ugonjwa umekuja, umekuta kwamba duniani watu wanakufa. Watu wanakufa kwa ajali, watu wanakufa kule Afrika, watu wanakufa kwa malaria. Hapa Marekani watu wanakufa kwa homa kali, watu wanakufa kwa kansa, watu wanakufa kwa kisukari. Hebu jiulize, hata kama huu ugonjwa usingekuja, wewe ungeishi milele au la? Ninaomba nikuambie kwamba Lazaro aliweza kufa akafufuliwa na Yesu akaishi tena duniani, lakini leo hayupo tena duniani, ameshatoweka. Ni kwamba kila mwanadamu mwenye damu, mwenye mwili ataweza kuionja mauti, hata kama korona isipokuja, hata kama korona ikiisha leo, lakini ujue kwamba kama hujaokoka bado hujawa na salama. Salama yako iko kwa Yesu. Kabidhi Yesu maisha yako ili upate kuona uzima wa milele, ili upate kuona uzima wa milele. Oh, haleluya! Ninaamini unanielewa na utakwenda kupona leo. Amini kwamba ukikabidhi maisha yako kwa Yesu, hakuna litakalo kubabaisha katika dunia hii, hakuna litakalo kuponya. Mfalme yule akasema, mwanamke wewe usije kwangu, mimi ni mwanadamu, usije kwangu kama mwanadamu, mtafute Mungu wako akuponye katika hili, Mungu wako akuondoe katika njaa. Oh, haleluya! Ngoja nikwambie neno moja ndugu yangu. Ndio maana nimekuambia kwamba hapo mwanzo kwamba haya yanayoendelea hapa sio mambo ya kusema kwamba ni mwisho wa dunia. Hapana, ni mambo ya shetani ambayo ameyatengeneza binafsi. Shetani ameyatengeneza kwa ajili ya kuteka watu wa Mungu. Unaona, mfalme baada ya kusikia habari ya huyu mwanamke, huyu mwanamke analeta habari ya kusema wamefika mpaka kwenye ngazi ya kuanza kuwala watoto. Mfalme alighadhibika sana. Mfalme akatuma mtu. Sikiliza vizuri, mtu wa Mungu. Mfalme akatuma wajumbe kwenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha ili kwamba akakatwe kichwa. Mtumishi wa Mungu akakatwe kichwa. Unaona, fikra zake zilimwelekeza katika uovu, katika kuangamiza, katika kuharibu kabisa kazi ya Mungu, kuharibu watumishi wa Mungu. Unaona, anatuma mjumbe kwenda kuliko kufikiria na kupata hekima na maarifa ya kutuma mjumbe kwenda kumzungumzisha mtumishi wa Mungu apate shauri nzuri kutoka kwa Mungu kwa ajili ya njaa inayoendelea. Yeye anatuma mjumbe kwamba akakatwe kichwa mtumishi wa Mungu. Na ndilo linaloendelea leo katika state nyingi. Sasa hivi tumekwisha kutangaziwa kwamba makanisa, watu wa Mungu wasikusanyike kwenye makanisa, lakini kazi bado tunaenda, sokoni bado tunaenda, mahospitali watu wanaenda. Sijui kama kanisa ndizo zimeleta huu ugonjwa au la. Hapo vipi ndugu yangu uliyeokoka, hujapata picha kama ni mpango fulani wa shetani kutaka kuzuia zuia watu wa Mungu? Maana watu wa Mungu tunapokusanyika kuna kitu kikubwa kinafanyika pale, alafu kinamchoma choma shetani. Kwa hiyo haya mambo ambayo yanaendelea kuonekana na kujidhihirisha ni shetani ambaye anatumia watu ili kwamba aweze kuendelea kuzuia wana wa Mungu. Unaona ndugu yangu, kuliko mfalme kutaka shauri njema kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii, anazungumza na Mungu, yeye anatuma watu ili yule mtumishi akatwe kichwa. Na leo hivyo hivyo, kuliko viongozi wa serikali wafanye shauri na kusema kuna watu wanaombaga Mungu, kwa hiyo ngoje tuwatume wakaombe yule Mungu wao ili tuweze kuona kama tutapata majibu ya ile linaloendelea. Lakini viongozi wanaanza kututangazia kwamba watu wasikusanyike makanisani. Bwana tusaidie sana watumishi wa Mungu. Bwana tusaidie sana, tufungue macho. Mtumishi wa Mungu Elisha hakuweza kughadhibika, hakuweza kuogopa na hakupiga hatua moja nyuma.
Neno la Mungu linasema waliweza kuzuia yule mjumbe aliyetumwa na mfalme, lakini mtumishi wa Mungu Elisha hakuacha kuifanya kazi ya Mungu. Neno la Bwana likasema hakasimama sasa kama mtumishi, hakasimama sasa kama mwana wa Mungu na kutabiri ya kwamba kesho muda na wakati kama huu chakula kitakwenda kuuzwa kwa thamani ndogo sana. Ninataka nikwambie kwamba kama utasimama wewe uliokoka, kama utajiamini, kama utajijua kama wewe ni nani, ukisimama vizuri kupitia wewe utasimama na kutabiria ulimwengu huu, uponyaji utatokea. Oh, ninafikiri hujanielewa vizuri. Bado unasema mtumishi, unasema nini? Nielewe vizuri. Leo hii watu waliokoka tumekuwa watu wa kuanza kufuatifuati vima message vya uongo. Wengine wanasema message zina audio kwenye WhatsApp zinasema ho, kumezaliwa mtoto fulani, ameandikwa corona, kunazaliwa hivi. Wengine wanaleta unabii wa uongo, wengine wanadanganya watu kwamba mwisho wa dunia umefika. Siwezi nikakudanganya hivyo ili kwamba uweze kutubu dhambi kwa sababu nimekudanganya. Hapana. Leo wala hali hii inaendelea sio mwisho wa dunia. Kwa hiyo sasa, kama mtumishi wa Mungu, usisikilize yale ya watu, simama kidete. Wewe uliokoka, simama kidete, mwite Mungu kama alivyosimama Elisha. Mwite Mungu, Mungu atakupatia maono, ufunuo wa kweli, sio vya kufuatifuati vya kutoka kwa watu wengine. Hapana, yako wewe na Mungu wako. Mungu atakutumia wewe. Wewe mwenyewe husimame kama mteule wa Mungu, jiamini. Unajua wapo watu ambao hawajiamini. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu ambao Mungu aliwatumia katika hali hii iliyokuwa inaendelea katika Samaria. Mungu alitumia watu waliokataliwa na jamii, watu waliokataliwa na ndugu zao. Walikuwa ni wakoma wanne, wenye ukoma wanne. Unajua ndugu yangu, enzi zile za nyuma, awaye yote yule aliyekuwa akionekana ana ukoma alikuwa anatengwa na jamii, anawekwa mbali kabisa na jamii, hawezi kabisa kukaribia jamii yake, hata ungekuwa baba yake, hata ungekuwa mama yake, hata ungekuwa mdogo wake. Wanatengwa na watu ili wasiweze kuambukiza wengine ukoma. Watu wanne waliokataliwa na jamii yao wakakaa pale porini fasi fulani. Alafu neno la Mungu linasema wakoma wanne wakasemezana. Wakasemezana nini sasa? Nifuate vizuri. Wakasemezana kwamba natazama njaa imetupiga kali. Sasa tukisema tutoke hapa tunaenda mpaka Samaria kwa ndugu zetu kule, kwanza hatutapokelewa maana tuna ukoma. Halafu isitoshe hata tungepata neema ya kupokelewa nao hawana chakula, nao wanalia njaa. Oh, haleluya. Wakasemezana, basi tukienda hapa kwenye hili kambi la mzee Ben Hadadi pamoja na jeshi lake hatutapokelewa, maana sisi ni watu wa Samaria, ni wana wa Israeli. Tutakapofika mahali pale tutaangamia, watatuangamiza. Oh, haleluya. Ngoja nikwambie jinsi ambavyo Mungu aliwatumia hawa watu waliokataliwa na jamii yao. Wakasemezana wote wakapata ujasiri na kusema, basi twende katika kambi la mfalme Ben Hadadi, kwa sababu tukienda Samaria tutauawa, tukienda huku tutauawa, lakini tujaribu bahati yetu ili kwamba tutakapofika pale, kama watatuua, kama watatupokea, basi tukipata neema ya kupokelewa pale tutapata chakula, maana wanayogala. Wakachukua safari, wakaenda, wenye ukoma, wenye ukoma, wenye ukoma. Hatua zao ambazo walikuwa wakipiga, Mungu alitumia hizo hizo zile hatua. Ngoja nikwambie, hatua ambayo hutachukua wewe mtumishi mwana wa Mungu, usijidharau kabisa, hata kama unakataliwa na jamii, unaonekana ni mtu wa chini sana. Unajua watu wengi wanajifanya wao ni wa kawaida. Mwingine anakuambia, unamuuliza wewe umeokoka, una huduma gani kanisani? Anakuwa mimi ni Mkristo wa kawaida. Mimi ninaingiaka tu ibada.
Hakuna wa kawaida mbele za Mungu. Maadamu umekwisha kuamua, umesema kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeamua kuacha ya ulimwengu ukaweza kumfata Kristo, usijione tena wa kawaida. Wewe ni mtu mkubwa mbele ya macho ya Mungu, pamoja na kwamba wanadamu watakuonaona hivyo unavyojisikia ni wa kawaida, wanadamu watakuona na hivyo hivyo ni wa, lakini mbele za Mungu aliye hai wewe sio wa kawaida. Mungu anaweza kukutumia kama alivyotumia hawa wenye ukoma waliokataliwa, na wewe anaweza kukutumia. Wenye ukoma wakapiga hatua, Mungu akatumia miguu ya wenye ukoma kusikika yenye vishindo. Wale majeshi wa Ben Hadadi wakasikia ni kama vile magari makubwa ya kivita, kama vile mafarasi makubwa ya kivita. Miguu, hatua za miguu ya wenye ukoma. Hebu fikiria jinsi Mungu anavyoweza kukutumikisha hata wewe leo. Hatua zao zikaweza kukimbiza kambi kubwa ya majeshi, wakaacha gala pale. Wakoma walipofika wakanufaika kwanza wao. Neno la Mungu linasema wakakusanya kusanya kwanza wao, kisha wakaenda kuita mfalme wa Samaria, wakaweza kuleta watu ili wakachukue chakula kikanufaisha nchi nzima ya Samaria. Ninataka nikwambie kwamba kama wewe utajiamini, sogea mbele za Mungu, muambie Mungu, muite Mungu juu ya hili linaloendelea, naye Mungu ataonekana kwa kukutumikisha wewe ambaye wewe unajikataa, unajidharau, unajiona haufai, jamii inakuona haufai, jamii inakuona mtu wa chini, lakini kupitia wewe ngangana na Yesu, muite Bwana, muite Bwana, muite Bwana, muite Bwana, mlilie Mungu kwa ajili ya ulimwengu mzima, naye Mungu atakutumikisha kama alivyotumikisha wale vijana wanne. Ninataka nikwambie kwamba usijidharau, usilale mtu wa Mungu katika hili linaloendelea. Usikae mtu wa kuchekacheka, usiwe mtu wa kututumia tumia vivideo vya mizaa mizaa na comedy na vichekesho, wakati wewe ni mtu wa kusimama katika zamu yako. Tusimame kwenye zamu, kila mwana wa Mungu uliyekubaliwa na Mungu, uliyeokoka, uliyemjua Kristo, simama kwenye zamu. Huu ni wakati wetu wa kusimama. Neno linasema ya kwamba ninamtafuta mtu mmoja atakayekaa na kuomba na kuomboleza, nami nitaukomboa nchi. Ninakuambia kwamba yule mtu mmoja, jitahidi ndugu yangu, hakawe ni wewe ambaye Mungu anatafuta katika taifa mzima, hakawe ni wewe ambaye utakaa na kulia na kuomboleza kwa ajili ya nchi, na Mungu ataweza kukomboa. Wewe ukae kwenye magoti kwa ajili ya ulimwengu, na Mungu atakomboa ulimwengu kupitia maombi yako. Oh, haleluya. Kabidhi maisha yako kwa Yesu ikiwa hujaokoka. Yule ambaye hujaokoka, jitahidi sana, kabidhi maisha yako kwa Yesu, kwa sababu kwake ndiko kuna uzima wako wa milele. Hata kama ukifa leo, hata kama ukifa kesho, maana kifo kipo siku zote. Hata